Usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi, fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, alaykum bitadabburi ma qala rabbukumul karim fi muhkam kitabihi al-azizil hakim hinama qala ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Wa aidan alaykum bitadabbur biqawli al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam hinama qala wa nabbaha man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake kubwa. Kwa wakati huu tunamshukuru Allah Jalla Jalalu kwa kutujalia sisi ni miongoni mwa waja wake ambao leo hii wanapata tahnia, pongezi, bishara kutoka kwa malaika wa pande zote za ulimwengu, si mashariki wala magharibi yake, kadhalika si kusini wala kaskazini yake. Kila utakapotokea na utakapoelekea, hakikisha mkononi unapewa, mkono wako unakamatwa na malaika. Naye ndio aliyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inapofika siku ya Idi kama leo, malaika huteremka kutoka pande zote za ulimwengu kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yao ni kuja kuwapa bishara, pongezi, kuwaombea maghfira, kuwapa sakina waja wake Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, wale ambao walibahatika kuingia katika mwezi wa Ramadhani na wakayapata makumi yote sawa sawa, na hivi sasa wamekuja katika ibada ya swala ya Idi kwa ajili ya kuja kutekeleza na kuendeleza yaliyopangwa katika dini yao. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni wale ambao tumo katika kundi hilo, tusemeni amin. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika siku ya Idi, tena Idi ya kipekee ikianzwa na siku ya kwanza nayo ni Ijumaa. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika moja ya Ramadhani zake aliwahi kukumbana na Idi kama hivi, pia ikashuka na siku ya Ijumaa kama leo. Akawaambia zimekusanyika leo Idi mbili, Idi ya Alfitri lakini Idi ya Ijumaa. Na akatoa ruksa akasema mwenye kutaka moja katika Idi mbili hizi inamtosheleza, kwa maana ya kwamba anaweza akaswali swala ya Idi mchana akaswali ya dhuhuri akaacha Ijumaa, au anaweza akaacha Idi akaswali Ijumaa mchana. Lakini yeye mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akasema wa inna la mujammiuna, sisi tutazikusanya zote mbili, tutaswali Idi asubuhi kwa sababu ina maana yake, na kadhalika tutaswali Ijumaa mchana kwa sababu nayo ina muhimu wake. Wa inna la mujammiuna, na sisi tutafanya kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekutana sasa hivi, lakini mchana insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutajumuika tena kwa ajili ya kutekeleza swala ya Idi. Ndugu zangu, maneno ni mengi sana, lakini kwa vile leo tuna Idi mbili, basi tutaipunguza kidogo, tutaongea, lakini mengi tutaongea mchana insha Allah. Cha kwanza tunachotakiwa kuongea katika Idi yetu leo ni kuwapa pongezi Waislamu. Namshukuru sana kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man sarrahu hasanatuhu, man sarratuhu hasanatuhu wasaatuhu sayiatuhu fahuwa mu'minun, yule ambaye jambo lake jema alilofanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likawa limemfurahisha katika nafsi yake, lakini lile alilokuja kulifanya katika mambo mabaya kwa bahati mbaya likamhuzunisha na likamuumiza nafsi yake, basi mwenye tabia hizo elewa kwamba huyo ni mu'min. Na insha Allah furaha tuliokuwa nayo leo inathibitika sawa sawa na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna furaha kubwa, Mwenyezi Mungu ametuingiza katika Ramadhani na alhamdulillah tukapata makumi yote matatu, na walillahi alhamdu tukafunga, lakini tukajikurubisha kwake kwa ibada mbalimbali ikiwemo visimamo vya usiku, kusoma Qur'ani, kupeana zawadi na kadhalika, kutoa sadaka mbalimbali na wingi wa istighfari, yote kwa maana tunakimbilia kheri zake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili, na tunamuomba atuongezee na yale yote ambayo kwamba tumeyafanya kwa kutaka radhi zake ndani ya mwezi wa Ramadhani atuwekee na tuyakute katika siku ambayo hamna itakamnufaisha isipokuwa man ata Allah biqalbin salim. Tusemeni amin.
Ndugu zangu Waislamu, muhimu kubwa zaidi baada ya hapo, mtu baada ya kushukuru aelewe ana kitu mkononi hivi sasa, anacho kitu mkononi, walillahi alhamd. Na wengi katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakihitaji kitu hicho ambacho sisi tunacho mkononi hivi sasa. Nacho ni nini? Ni mathawabu yasiyokuwa na mfano, bali yeye mwenyewe peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye anaijua. Lakini alhamdulillah, ndani ya mwezi wa Ramadhani tulijaribu kuonyesha ukamilifu wetu na tumefanikiwa, na tumefanikiwa. Muhimu hicho ulichokuwa nacho mkononi na hali uliokuwa nayo hivi sasa, sharti uhakikishe unaendelea nayo. Saumu ya mtu tutaijua kuanzia leo kwamba huyu alifunga au alikuwa na njaa. Saumu ya mtu tutaijua kuanzia leo kama huyu alikaa na kiu au alijitesa. Leo hii ndiyo mtihani wa yale masomo tuliyosoma ndani ya siku 30. Mmoja katika washairi anasema, manidaa ma laisa fihi kadhabatuhu shawahidul imtihani, anayejigamba na kujitia kwa yale asiyokuwa nayo, basi wewe mpe mtihani. Matokeo ya mtihani ule ndio utamjua huyu anaweza au hawezi. Napenda mara nyingi kutoa mifano ya mipira kwa sababu najua wote mnapenda mipira. Anayekwambia mimi naweza kucheza mpira usipate tabu, mtafutie kipira cha ndimu, mwambie nipigie danadana zipatazo 5 au 3. Namna atakavyopiga ndio utajua huyu mchezaji au maneno tu. Na yoyote aliyokuambia mimi nimefunga, wala usipate tabu, mtizame kuanzia leo hii, alifunga au alijidai kafunga. Yale maneno yake, namna atakavyovaa, atakapotembelea, atakapokula, atakachokunywa, leo ndo utajua huyu alikuwa mwenzetu au sio. Mwaka jana, mwaka juzi, mara tu baada ya swala ya Idi kama hivi, tunatoka mitaani tunakutana na mwenzetu mmoja hatari kabisa. Tulifunga naye, tukahudhuria naye darasa, tukasimama naye usiku visimamo mbalimbali, lakini tulikuwa katika kila jumui ambazo zilikuwa zinatufanya tutafute khairati. Tumetoka hapa, kanzu kaiweka begani, kilemba kakishika mkononi, kofia kishagawa, tasbihi kaiacha huku huku msikitini, yuko chakari anawauliza watoto, nivue nsivue? Watoto wanaambia vua. Waislamu, hii siyo maana yake. Inna ilaha shahraini wahidun, inna ilaha shahraini wahidun. Mungu wa miezi miwili ni yule yule. Yule aliokuwa akiabudu Ramadhani, Ramadhani ishaondoka. Lakini yule aliokuwa akimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna Allah hayyun la yazul, Mungu yuko hai na hataondoka. Amri ni zile zile, makatazo ni yale yale, maelekezo ni yale yale. Ramadhani ni nini? Ramadhani ni mwezi wa toba, Ramadhani ni mwezi wa kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, lakini Ramadhani ni mwezi wa mapinduzi, mtu kujitizama. Sababu yake Ramadhani ni kuletwa ni kuangalia mtu miezi 11 baada ya Ramadhani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'du, fa ya ayuha nnas wa ya ayuha almu'minuna alkiram, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'ati, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waislam, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tunamswalia kipenzi chake mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu kama ninavyoihusia nafsi yangu, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tuendeleze kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukweli wa kufanya hivyo mpaka pale atakapotukuta mauti yetu, basi atukute ilhali sisi tumo katika fungu la wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, nimalize katika hutuba hii ya pili kwa maneno mafupi sana, nalo ni kusema lengo la mwezi wa Ramadhani ni kutufikisha katika daraja ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokea hapo.
Haina maana mpate kumcha Mwenyezi Mungu ndivyoelewa, kalla wa hasha. Na ndio maana ukisoma historia ya watu wema waliotangulia wakiwemo maswahaba, wanakwambia wao walikuwa wanaipokea Ramadhani kwa miezi 6, lakini pia wakiiaga Ramadhani kwa miezi 6 ijayo. Ukipiga hesabu, huu ni mwaka mzima watu wapo katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu nasi atujalie katika hilo. Walillahi alhamdu, tumemaliza Ramadhani na tunataraji Mwenyezi Mungu atulipe yale ambayo tuliyataka kwa ajili ya kujikimbiliza kwake yote ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama Ramadhan fa atba'ahu sita min Shawwal au thumma 10, kwa maana hiyo ni 60, sawa sawa na idadi ya siku za mwaka mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi ni wenye kufunga 6 ya mwaka huu. Bahati mbaya inaonekana saumu hii ni ya wanawake kwa sababu ya kulingana na zile ada zao. Kalla wa hasha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumia neno man swama, min ya man ya umum, man yoyote, si mwanamme si mwanamke, ili mradi tu amekamilisha vigezo vya kufunga, akaifunga Ramadhani, na baada ya kufunga Ramadhani akafuata siku 6 katika mwezi wa Shawwal, huyu ni sawasawa na alofunga mwaka mzima. Tukimbilieni kheri, tuzikimbilie khairati, ndicho alichokitaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwisho kabisa, kabla sijamalizia hutuba hii, leo ni siku ya Idi. Watu wengi wanaitumia vibaya Idi. Ni siku ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku ya kuharibu yale walioyapata mtu anapokwenda. Hapana, wanatuambia wenyewe, laisa al-idu liman labisa al-jadid, Idi sio kwa ajili ya kuvaa nguo mpya tu. Innamal idu liman kana taqwahu lillahi yazid, Idi ni kwa yule ambaye kwamba takwa yake inazidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna maneno yanatisha zaidi, tunaambiwa hivi, man asa Allah yawmal eid kaman asa yawmal waid, mtu ambaye atamuasi Mwenyezi Mungu katika siku ya Idi, basi mtu huyo ajue ni sawasawa na yule mwenye ujeuri wa kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya hadhara yake siku ya Kiyama. Huu ni ujeuri wa hali ya juu, Mwenyezi Mungu atukinge nao. Leo ni siku ya kula, siku ya kuvaa vya halali, kunywa vya halali, kutembeleana, lakini kuhakikisha tuna wenzetu wanyonge, watu wazima, masikini, mafukara, watu wasiojiweza, wazazi wetu, wote hao leo ni siku ya kushirikiana nao kwa maana ya kuwatembelea, kuwapangusa majasho yao, kuwaweka karibu na sisi na kuongeza ule mshikamano tuliokuwa nao. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote atupitishe njia hii. Tutambue Idi ni siku ya furaha, ni siku ya pongezi, lakini ni siku ya kuongeza uchaji mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio ya kufunguliwa kama wanavyosema ndio leo wamefunguliwa mbwa watu wafanye watakachokitaka. Hapana, hayo sio maelewano mazuri kama tulivyopangiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fi wazidna ya maulana hubban fi bijahi indaka farij anna ma nahnu fi ilahi la nas'aluka raddal qada'i bal nas'aluka lutfa fi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ya Hannan ya Mannan, Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din واختم لنا بخير منك ارحم الراحمين. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وصحة في الجسم وسعة في الرزق وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفوا عند الحساب وأمانا من العذاب ونصيبا من الجنة وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Niwaombe tusiondoke hivyo.